Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi chetu Muruo, si kingine bali ni upeo wa asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Alhamdulillah, tukiwa naye siku ya leo ndani ya studio zetu za Mahdi TV si mwingine bali ni Sheikh wetu Sheikh Hussein Patrova ambaye anazidi kuelimisha wewe kuhusiana na masuala ya dini. Na insha Allah, mpenzi mtazamaji, katika mada yetu ya leo tunaenda kuangazia jambo zuri ambalo naamini ni furaha zaidi, nayo ni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haswa kuanzia kuzaliwa kwake. Kama tunavyojua tuko katika mwezi wa furaha na tunafurahia zaidi kila tunaposikia jina la Mtume likitajwa, tunamswalia yeye na ahli zake, basi inakuwa ni kitu kizuri. Na insha Allah tukirudi kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo siku ya leo ameweza kutuandalia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Nashukuru sana.
Alhamdulillah, ni vizuri kukuona tena.
Kweli.
Ni furaha na ni faraja kiujumla.
Sisi pia tunafurahi.
Naam, karibu sana.
Okay. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj.
Na leo tumefanikiwa au tumepata fursa ya kuongea kuhusu mtume wetu, ambaye yeye ndio kiunganisho chetu.
Naam. Kiumbe bora.
Kiumbe bora. Na anatuunganisha sisi kama Waislamu specifically au wanadamu tu wote.
Ndio.
Bora wamjue mtume ni nani, kiuasilia wake, kwa sababu kuna miongoni mwa hadithi tutakuja kuona kwamba zinasema kwamba yule ambaye anamjua mtume, yani maarifa yaliyo sawa, lazima atampenda, kwa sababu nyoyo zetu zimeumbwa kupenda kile kilicho bora. Na mtume wetu Ni bora.
Ni bora. Maana tayari Mwenyezi Mungu amemleta kwetu kama rahma.
Ni kweli. Rahma ya ulimwengu na si ya Waislamu peke yake.
Ndio.
Kwa hivyo kabla ya tuingie kwenye kueleza mtume ni nani au tabia za mtume, lazima tujue mwanzo kwamba kuna msemo unasema kwamba sisi ni vitu ambavyo tunakula.
Ndio.
Yaani kila ambacho unakula kina define personality yako, wewe utakuwa nani.
Pia kina athari. Ndio.
Kina athari kwenye personality yako. Kwa sababu our behaviors, our personality ambazo tunakuja kuwa nazo ni either tumerithi au tumepata kwenye mazingira, na miongoni mwa mazingira ni vitu ambavyo tunavila.
Ndio.
Na huu msemo haumaanishi tu kwamba kitu ambacho tunakula, inamaanisha pia kila kitu ambacho kinaingia kwenye mwili, whether kupitia kwa kula au kupitia kwenye fikra au kupitia kwenye hali nyingine yoyote ambayo bora tu kimeingia mwilini, kitakuwa na effect kwenye maisha yako ya baadaye.
Ndiyo. Ndiyo. Ndio.
Na hapa tunapata kwamba kwa mfano tunaangalia kwamba athari ya personality zetu au ya maisha yetu ya baadaye au tabia zetu ambazo tunakuja kuwa nazo zinatokea kwa vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo zinatokea ni baada ya kuwa kwamba sisi tumekuwa tunaanza kuja kuwa na tabia tofauti tofauti kwa mazingira ambayo tumelelewa au wazazi ambao wametuonyesha njia au kwa vitu ambavyo tunakutana navyo. Na pia tabia zetu zinajengwa au zinazaliwa pale kabla hata sisi hatujazaliwa.
Ndio.
Na ndio sababu tunaambiwa kwamba kwa mfano mama akiwa mjamzito kuna baadhi ya vitu hafai kufanya.
Kweli.
Akifanya hivi vitu ambavyo sio vizuri vitakuwa na effect kwa mtoto.
Vinamwathiri yule mtoto. Ndio.
Mtoto atapata shida kwenye tabia au kwenye personality yake akishakuwa mkubwa.
Maana mama akiwa mjamzito, akiwa mtu mwenye haswali, hatimizi ibada, inakuwa na athari kubwa kwa yule mtoto.
Ni kweli.
Pia jinsi ya vyakula anavyokula vinakuwa na athari kubwa kwa yule mtoto.
Ni kweli.
Mazingira ambayo atajilia yeye mwenyewe ni kama useme, unakuta mwanamke ni mjamzito na anakunywa vinywaji vibaya ambavyo anajua kabisa vinaathiri yule mtoto. Kuna mambo mengine ukiangalia katika karne ya sasa hii, wanaume wamezoea kula mogokaa sana.
Sana, na wengi mpaka wanasema ya kwamba mfano mtoto amezaliwa na baba alikuwa katika hii athari ya mogoka, inakuwa yule mtoto anakuwa halali usiku. Sasa wanasema hili swala zima kwa sababu ya huyu baba kazi ya kula mogoka.
Alipokula ika affect mtoto.
Ndio.
Halali kabisa. Mashallah.
Naam.
Kwa hivyo vitu ambavyo tunafanya pale mtoto anapokuwa bado hajafika hapa duniani pia vina athari kwenye maisha yake.
Ndio.
Na kama tunafanya vitu vizuri, kwa mfano mama akiwa mjamzito na anafanya mambo mazuri, anafanya ibada, anafanya ibada si specifically kwenye kuswali na kufunga tu, bali ina extend kwenye matendo yote mazuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mfano anaunganisha watu, analeta amani kati ya watu, anasaidia watu. Huyu mtoto kutakuwa na athari, hivi vitendo ambavyo mama anafanya vitaleta athari kwenye maisha na personality ya mtoto.
Licha ya hayo pia Sheikh, nikiongezea mahali ni kwamba hata kabla yule mwanamke hajapata ujauzito wanashauriwa sana kuombea vizazi vyao.
Akishakuwa mkubwa. Naam.
Ombeeni vizazi vyenu kwa sababu huwezi jua utakuwa na kizazi aina gani kesho yake.
Ni kweli.
Usingoje mpaka upate ujauzito ndo uombee kizazi chako, bali kiombee kizazi chako sasa hivi hata kabla hujapata kile kizazi, ndo Mwenyezi Mungu azidi kutia nuru ndani yake, uzidi kufanikiwa.
Ni kweli.
Yani ile ni hata ikija inafika siku unapata mtoto wako ama unapata ujauzito, basi inakuwa Mwenyezi Mungu amemhifadhi. Kwa sababu ya nini? Ulikuwa kuna dua tayari ushasuma nyuma.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hivyo tukiachana na pia vitu ambavyo tunafanya mtoto akiwa kwenye umri wa kupatikana, pia ulivyotaja kwamba kabla hata ya kupatikana kwa mtoto kule nyuma kuna baadhi ya vitu pia vina athari kwenye maisha ya mtoto pia.
Ndiyo. Ndiyo.
Na nitoe tu mfano kabla ya kuenda kwa maisha ya nyuma.
Naam.
Kuna hadithi moja inasema kwamba kuna familia moja, mme na mke walipata mtoto.
Naam.
Sasa mke alikuwa mjamzito na wote walikuwa wanafanya mambo mazuri. Kama ni kuswali wanaswali pamoja, kufanya ibada zote wanafanya pamoja. Sasa hii ni familia ambayo ilikuwa imejengwa kwenye misingi ya kidini. Sasa kuna siku moja mama, kuna kitu kilikuwa kimekosekana, nimesahau specifically kitu gani, lakini kilikuwa kimekosekana.
Naam.
Mama akafanya kitu ambacho sio kizuri, yaani akaenda kinyume na maadili ambayo walikuwa wamejenga kwenye familia.
Ndiyo. Naam.
Akafanya na hakuelezea baba. Sasa akaendelea, mtoto akazaliwa na akawa mkubwa, akaanza akaendelea na maisha yake.
Ndiyo.
Sasa akiwa ukubwani akafanya kitu ambacho baba alishangaa, mama hakuwepo, alifanya baba akiona.
Ndiyo.
Sasa baba akashangaa, huyu mtoto hii tabia ametoa wapi?
Ndiyo.
Mama yake anamjua ana tabia nzuri, mimi mwenyewe tabia zangu ni nzuri.
Ndiyo. Ni nzuri.
Sasa hii ametoa wapi? Akaenda kuelezea mama. Alipoelezea mama, mama akamwambia, hey, nakumbuka siku moja kuna jambo ambalo nilifanya ambalo halikuwa zuri, na ndio hili hili ambalo amelifanya saa hizi.
Amelifanya. Ndiyo.
Kwa hivyo matendo ambayo tunafanya katika kama mtoto hajazaliwa pia yana effect kwenye maisha ya mtoto.
Naam.
Na pia tukirudi nyuma kwenye mazingira kama mtoto hata hajapatikana, hapa tunaangalia kwenye vizazi kwamba sisi hapa kwa mfano tulivyo hiki kizazi chetu, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunafanya haviko kwenye wazazi wetu wala havipo kwenye mazingira ambayo sisi tupo ndani yake, bali tumerithi kutoka kwa mababu zetu, kwamba kuna baadhi ya matendo mababu walifanya yamekuja kutuathiri sisi kama watu ambao wanapatikana kwenye silsila yenye ya vizazi vyao.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa mfano saa hizi matendo ambayo tunafanya saa hizi, kila kitu ikiwemo akhlaq, personality zetu, si tu kwamba kitaathiri watoto wetu directly, kitakuwa kwenye kile kizazi, watoto ambao watakuja miaka 100 kwa mfano inayokuja, utapata atakuwa amekuwa affected na vitendo ambavyo sisi tumevifanya.
Ndiyo.
Na ndio sababu tunasema kwamba sisi tunajenga vizazi. Matendo ambayo tunafanya saa hizi, vizazi ambavyo vinakuja vitakuja kuyapata. Na Kwa hivyo haya haipo tu kwenye vitendo ambavyo tunafanya peke yake, bali ipo kwenye mfumo wa maisha kigenerally. Kwa mfano kwenye itikadi, na itikadi sana sana ina affect yale ambayo yanakuja kwenye vizazi baadaye. Itikadi inamaanisha kuamini kwa Mwenyezi Mungu au kukufuru kwa Mwenyezi Mungu, ambaye ni miongoni mwa matendo ambayo mtu inafaa awe nayo kwenye maisha yake. Aidha unamwamini au haumwamini. Sasa ikiwa kwamba kwenye kizazi chako kuna mtu ambaye kwa mfano haamini kwa Mwenyezi Mungu, anafanya mambo ambayo sio mazuri, hii pia italeta athari kwenye maisha ya kizazi kitakachokuja.
Kweli.
Kwamba kutapatikana siku moja kwamba kuna baadhi ya vitu tumerithi kutoka kwa wazazi wetu ambao walikuwa hawaamini kwa Mwenyezi Mungu, na tutapata surprise kwamba kwa mfano mtoto amezaliwa kwenye nyumba ambayo ni ya kidini. Kila mtu anaswali, kila mtu anafanya mambo ambayo ni mazuri. Lakini mtoto anatoka kwenye njia ambayo sio ambayo familia ipo ndani yake. Anaanza kufanya matendo kinyume na itikadi ambayo ipo ndani ya nyumba. Kwa nini? Baba yake, mama yake wako sawa. Inaweza kuwa sababu, inaweza kuwa si kwamba ni lazima. Inaweza kuwa sababu kwamba vizazi vyetu waliotangulia, babu zetu waliotangulia, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na tabia kama hizi. Na kuna mfano mmoja, kuna kijana mmoja nilisikia story kwamba kuna kijana alizaliwa na alikuwa kawaida tu. Akafika mahali familia ilikuwa nzuri, moderate. Akafika mahali akawa na tabia ambazo hazikuwa nzuri, akaanza kuiba. Yani familia, ukiangalia kwenye familia baba na mama na watu wa karibu, hamna mtu ambaye anaiba. Sasa kijana akaanza kuiba, akaanza kufanya vitu ambavyo sio vizuri. Watu wakashangaa, hizi tabia ametoa wapi?
Ndio.
Wakaangalia kule nyuma, ikabidi waangalie nyuma, nani alikuwa na tabia kama hizi. Mmoja hapo wa wazee pale akakuja akawaambia kwamba babu, yani baba ya baba yake, yani kwenye ancestors alikuwa na hizi tabia kama zake hizi. Na ndio sababu huyu mtoto amekuwa amerithi kutoka kwa babu zao.
Ndio.
Kwa hivyo vitu ambavyo tunafanya vitakuja kuaffect maisha yetu na vizazi vyetu ambavyo vinakuja baadaye.
Na
hapa tunarudi kwenye familia ya Mtume.
Naam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunapata kwamba Mtume amezaliwa kwenye familia Banu Hashim ambayo inaitwa Banu Hashim, na tunajua sifa za Banu Hashim ni gani. Hii familia imetokana na kizazi kule juu ambacho kinaitwa kizazi cha Hashim. Na Hashim ana connect ni mjukuu wa Mtume. Sio mjukuu, Mtume ndio mjukuu wake.
Ndio.
Sasa yupo miongoni mwa ancestors wa Mtume. Kwa hivyo ana connect Mtume na kizazi cha Ibrahim kupitia kwa tukifuata ile tree mpaka kwa Ibrahim. Sasa tunapata kwamba Ibrahim ndiye, kupitia kwa Ibrahim na Ismail, hicho kizazi tumepata kwamba Mtume ametokana na kile kizazi.
Ndio.
Na sisi kwenye itikadi yetu tunasema kwamba yale mazingira ya Mtume na kizazi cha Mtume, ukienda juu lazima wawe wasafi.
Kweli.
Na hapa tunasema wawe wasafi haimaanishi kwamba wafanye dhambi. Ni watu wa kawaida kama sisi, lakini kuna baadhi ya dhambi kama shirk hawezi wakapatikana kwamba ndio wanafanya shirki. Kwa hivyo kutoka kwa Nabii Ibrahim mpaka kufika kwa mtume wetu, hiki kizazi ni kizazi kisafi, kwa maana ya kwamba hawawezi kupatikana kwenye ibada ya masanamu. Na ndio sababu Mwenyezi Mungu alipokuwa anaongea na Nabii Ibrahim, Nabii Ibrahim akasema, je, akauliza Mwenyezi Mungu, wa min dhurriyati, walikuwa wanaongea kuhusu swala la imama. Wa idh ibtala Ibrahim rabbahu bikalimati fa atammahunna. Kwa Kwa hivyo Nabii Ibrahim aliuliza Mwenyezi Mungu, je, na kwenye dhuria yangu kuna watu ambao watapata hii mansib? Pale ni pale ambapo Nabii Ibrahim alikuwa amepita hivi viwango vyote vya mitihani na akafika mahali kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuraise daraja yake ya imani na ya personality yake kuwa imam.
Naam.
Ndio pale akamuuliza Mwenyezi Mungu, je, kwenye nini yangu, kwenye kizazi changu kuna mtu ambaye atapata hii mansib ambayo mimi nimepata pia?
Ndio.
Mwenyezi Mungu akamjibu la yanalu ahdi adh-dhalimin. Kwa hivyo tutakuja kuona la yanalu ahdi adh-dhalimin ina maana gani?
Shukran sana. Shukran sana Sheikh kwa kuweza kuelezea vizuri. Umeanza vizuri kuelezea vile tunafaa kuwa kitabia na kila kitu, ama tunapotokea inatujenga kesho yetu tunakuwa vipi. Shukran sana, na mimi tukirudi katika awamu ya pili tuweza kufahamu ni yepi mengi ambayo umeweza kutuandalia.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh Hussein Patrova ndani ya studio zetu za Mahditv, na mimi unaweza kufaidika na yeye akiweza kuelezea maisha ya Mtume, na ameanza na upeo mzuri ambao sisi tunapaswa kuielewa, na tukiielewa zaidi, naamini malezi ya watoto wetu yatakuwa mema zaidi. Na insha Allah mpenzi mtazamaji, atachukua tamala maji, tutakaporudi tutaweza kuendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Alhamdulillah, tupo naye Sheikh wetu ambaye anazidi kuelezea na kudadavulia mengi kuhusiana na dini yako na kumfahamu mtume ni nani. Kama unavyojua, tuko katika mwezi ambao ni mzuri zaidi, mazazi ya Mtume, na insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo Sheikh ameweza kutuandalia. Naam, karibu tena Sheikh.
Shukran.
Naam.
Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tulikuwa tumeongea kuhusu kwamba kizazi cha Mtume na Mtume Muhammad kinaunganika mpaka kwenye kizazi cha Nabii Ibrahim.
Ibrahim
Kwa hivyo Nabii Ibrahim aliweza kupata mtoto wa kwanza au watoto wake wawili akiwa miaka yake imesonga sana. Na mtoto wake wa pili ambaye wa kwanza ambaye ni Ismail ndiye kupitia kwenye kizazi chake tumepata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo Nabii Ibrahim tunajua stori yake kwamba alitoka Palestine na mke wake Hajar akakuja Makka, akawaacha kule kwenye wadi, kwenye valley ambayo ilikuwa haina chochote. Kwa hivyo alipokuja hapo akawaacha hapo, ndipo walipojenga msikiti wa Mwenyezi Mungu au Kaaba ambayo sisi saa hizi tunaenda kuizuru muda wa nyakati za Haji.
Ndio.
Kwa hivyo Nabii Ibrahim alipokuwa anaongea na Mwenyezi Mungu alimuuliza kwamba je, kizazi changu kitapata hii fadhila ya imama? Mwenyezi Mungu alimwambia la yanalu ahdi dhalimin, kwamba my promise au ahadi yangu mtu ambaye amedhulumu nafsi yake hawezi akaipata.
Ndio.
Sasa hapa tunaangalia mtu ambaye amedhulumu nafsi yake. Kudhulumu nafsi ina maana gani? Kwenye probability ya kiakili, kudhulumu nafsi, mtu ambaye amedhulumu nafsi wapo watu wanne. Mtu wa kwanza, aidha maisha yake yote amedhulumu nafsi.
Ndio.
Yaani yeye kutoka amezaliwa mpaka mwisho anadhulumu nafsi yake. Ina maana kwamba anafanya dhambi, anafanya maasi, aidha ikiwemo dhambi kubwa ambayo ni shirki pia.
Ndio.
Huyo ni mtu wa kwanza.
Naam.
Mtu wa pili ni kwamba maisha yake yote hajadhulumu nafsi, kwamba toka azaliwe mpaka atakapokufa hakuna sehemu ambayo amedhulumu nafsi. Hii ni kulingana na maneno ambayo Nabii Ibrahim aliongea na Mwenyezi Mungu kwamba maisha yake yote hajadhulumu nafsi, amekuwa akifanya mambo yake vizuri na alikuwa akielekea kwenye misingi ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Mtu wa tatu ni kwamba mwanzo wa maisha yake ameidhulumu nafsi, kwamba mwanzo alikuwa anafanya dhambi, mwanzo alikuwa anafanya maasi, lakini akafika mahali Kama wanavyosema Wakristo kwamba akaokoka, akaacha kufanya maasi, akaanza kufuata mambo ambayo ni mazuri.
Ndio.
Na mtu wa tatu wa nne ambaye ni wa mwisho ni kwamba mwanzo alikuwa mzuri, mwisho akapotea, akaanza kudhulumu nafsi.
Akawa mbaya. Ndio.
Kwa hivyo kwa tahlili ya akili, kudhulumu nafsi, mtu ambaye amedhulumu nafsi kulingana na khitabu ambayo ilikuwa inatokea kati ya Nabii Ibrahim na Mwenyezi Mungu, wapo aina nne, na tukiangalia hawa watu wanne tunapata kwamba Mwenyezi Mungu alikataza mtu yoyote ambaye amedhulumu nafsi hawezi akapata promise ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa watatu ambao amedhulumu nafsi hawezi akapata. Mmoja tu ambaye maisha yake yote hajadhulumu nafsi ndiye ambaye ataweza kupata promise ya Mwenyezi Mungu. Na hapo tunaona kwamba ili upate promise ya Mwenyezi Mungu ina maana umefika kwenye kiwango cha juu cha imani, cha piousness, kwamba wewe ni mtenda mema, wewe ni mtu mzuri. Kwa hivyo kupata unabii au kupata uprophet kutoka kwa Mwenyezi Mungu lazima uwe unapatikana kwenye hii majumua ya kwanza, section ya kwanza, kwamba maisha yako yote haujawahi fanya dhambi au haujawahi fanya makosa yoyote. Na ndio sababu sisi tunasema kama itikadi yetu Shia kwamba the divine appointment, kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu, mtu yote ambaye anataka kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu ikiwemo uprophet, ikiwemo uimamu, wote lazima wawe wasafi kwenye maisha yao yote.
Ndio.
Yaani isipatikane kuna siku kwa mfano prophet ameabudu masanamu ama amefanya maasi wakati wowote ama imam kwa mfano mwanzo wa maisha yake alikuwa anafanya dhambi, alipopata uimamu akawa mzuri. Sisi tunaamini kwamba watu kama huo wakitaka kupata position ya Mwenyezi Mungu hawawezi akapata kwa sababu ya dhambi ambazo wamefanya. Kwa hivyo kupitia kwa kizazi cha Nabii Ibrahim kufika mpaka kizazi cha Nabii Muhammad, watu wote ambao walikuwa wanapata hiyo position walikuwa ni watu wasafi, akiwemo Nabii Muhammad. Na hatuwezi tukasema Nabii Muhammad amepata prophethood kwamba imetoka tu from nowhere akapata unabii. Lakini watu ambao wako na yeye ni watu ambao walikuwa wanaabudu kwa mfano miungu, walikuwa wanaabudu masanamu au wanafanya makosa ambayo ni makosa ya kawaida ikiwemo dhambi kubwa. Sisi tunaamini kwamba mtume ukirudi juu kwenye kizazi chake, hawa watu wote walikuwa chini ya imani ya Mwenyezi Mungu mmoja.
Ndio.
Na hapa tunapata mijadala ambayo inatokea kwamba baba wa mtume alikufa kama mtume hajazaliwa.
Ndio. Ndio.
Sasa huyo hakuwa Muislamu, na kama wewe si Muislamu hauendi mbinguni.
Kitu kibaya sana.
Yeah.
Wakati hujajua pia hiyo familia imetoka wapi.
Ndio.
Imeanzia wapi? Maana kama imeanzia kwa Nabii Ibrahim, kumaanisha vizazi vyake vilifata Nabii Ibrahim.
Ni kweli. Vilikuwa chini ya sheria za Nabii Ibrahim. Sasa kuna watu ambao wanasema hivyo na wengine wanasema kwa mfano mtume alipozaliwa hakuwa na baba. Baadaye mamake alikuja akaaga. Sasa mtume akawa ni yatima. Hana baba wala hana mama.
Ndio.
Akapelekwa kwa nani wake anaitwaje, babu yake.
Ndio.
Babu yake ndiye alimlea sasa baada ya mamake kufa. Sasa babu yake Abdul Muttalib kwa mfano alikuwa Muislamu au hakuwa Muislamu? Kwa sababu alikufa kama mtume hajaanza kazi yake ya utume.
Ndio.
Na je, ataingia peponi ama hataingia peponi? Mambo ya kuingia peponi au kutoingia peponi, hiyo ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini je, alikuwa kwenye njia nzuri au hakuwa kwenye njia nzuri? Obviously mtume hawezi lelewa na mtu ambaye hana tauhid ndani ya roho, kwa sababu akilelewa na mtu kama huyo ina maana kwamba kuna baadhi ya tabia ambazo atakuwa anafanya sio nzuri. Kwa mfano watakuwa wanaabudu masanamu kwa mfano, na mtume hawezi kuwa kwenye familia ambayo ina hayo mazingira.
Maana tukiangalia mfano mzuri pia upande mwingine, upande wa Asia, Bibi Asia mke wa Firaun, maana alimlea Nabii Musa.
Naam. Ni kweli.
Kama kumlea Nabii Musa angekuwa amebadilika, lakini Bibi Asia alikuwa katika njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kweli.
Kwa sababu alimwamini Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Na ukiangalia ni vitu ambavyo vina relate. Upande huu wa Bibi Amina na upande ule wa Bibi Asia. Bibi Amina alifariki kabla mtoto wake hajakuwa.
Ni kweli, ni kweli.
Hauwezi sema unamweka upande mwingine wakati hakuna anayeweka viumbe bora zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye ndo anachagua kiumbe huyu atazaliwa na nani.
Ni kweli.
Ndio.
Na atakuwa nani?
Na atakuwa nani
kwenye maisha yake. Naam. Kwa hivyo mtume kwenye mazingira ambayo amezaliwa ni mazingira ambayo ni ya kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja, hata kama hawakuwa kwenye dini ya Kiislamu, kwa sababu mtume alikuwa bado hajapewa risala officially.
Ndio.
Kwa hivyo hapa inakuonyesha kwamba mazingira ambayo mtu analelewa na vitu ambavyo anafanya na mambo ambayo anafanya pia yana effect kwenye maisha yake. Anaweza akafanya kitu ambacho si kizuri au mazingira ambayo sio mazuri, baadaye akakuja akapata yakamwathiri anavyoishi au kwenye personality yake. Lakini tunaona mtume hajakuwa hivyo. Na hapo tuliona pia mtume alipomwoa Bibi Khadija kabla ya kupata Bibi Fatma, tunaambiwa kwamba alikula tunda kutoka mbinguni, kwamba Jibrail alishuka na tunda akampatia hilo tunda. Alipokula hilo tunda akaenda kwa Bibi Khadija na Bibi Fatma akapatikana.
Ndio.
Kwa hivyo Bibi Fatma pia ni part of Janna. Ndio sababu tulikuwa tunaambiwa kwamba akimisi Janna, kwa mfano mtume akimisi Janna alikuwa anakuja kwa Bibi Fatma.
Ndio.
Kwa sababu it's part of Janna. Kwa hivyo mazingira
Na ndio maana akapewa ile taji ama lile cheo cha kwamba yeye ni mama wanawake wote peponi.
Ni kweli, exactly. Kwa hivyo mazingira ambayo tunalelewa ndani yake pia yanakuwa yana effect, athari kwenye maisha yetu ya baadaye.
kubwa,
Kwa hivyo mtume wetu alipozaliwa alizaliwa akiwa yatima wa baba. Baba hakuwepo, mama hakuwepo. Kwa hivyo alizaliwa kama mtoto wa kawaida tu. Lakini mtume na mitume wengine wote ni mitume hata kama hawajazaliwa.
Ndio.
Yaani Mwenyezi Mungu anawajua hata kama hawajazaliwa.
Ndio.
Ina maana kwamba vitu ambavyo mimi naweza nikafanya mimi kama mwanadamu wa kawaida nikiwa mtoto, mtume hawezi akafanya.
Ndio.
Na vitu ambavyo mtume anafanya mimi siwezi nikafanya. Ili mtume abaki kuwa msafi hata akiwa mtoto mdogo, tunaona kwamba kuna baadhi ya michezo hawezi akacheza pia. Kwa sababu kupitia kwa hiyo michezo hata kama yeye hamaanishi, kwa sababu hajui chochote.
Ndiyo.
Lakini itaonekana ni kama mtume amefanya dhambi kwa akiwa mtoto kwa mfano.
Ndiyo.
Na hapa tumekataa kwamba mtume hajadhulumu nafsi toka alipokuwa mtoto mpaka alipofika wakati wa istishhadi yake. Kwa hivyo kuna baadhi ya michezo mtume alikuwa anakatazwa asicheze. Kwa mfano watoto wakicheza huku nje, unaweza pata baadhi ya watoto wanatukanana, mwingine anatusi mwingine, mwingine anaumiza mwingine kwa mfano.
Ndiyo.
Hata hizi dhambi ambazo zinafanyika utotoni kwa mtume inakuwa ni vibaya kutokea kwake kwa sababu italeta nukta nyeusi katika maisha yake. Hasa mtume hizi zote hakuzifanya. Na ndio sababu tunaambiwa kwamba mama yake alipokuwa na mimba, kwa mfano mama yake alipokuwa na mimba aliona kwamba amebeba mwangaza katika maisha yake. Na ndio sababu kuna hadithi moja inasemekana alipomzaa Mtume Muhammad kwamba alikuwa ni kama mwangaza ambao unaangaza kwenye kasri za mafalme wote. Yaani Mwenyezi Mungu amezaliwa, lakini kule kuzaliwa kwake bado ni mtoto, lakini mwangaza unaonekana kwake. Na pia inasemekana kwamba mtume alipozaliwa tu hivi alikuwa kwenye hali ya sujud, hali ya sajda.
Hii ina maana gani? Ina maana kwamba alikuwa anamtambua tayari Mwenyezi Mungu. Na hii inadhihiri kwenye mitume wote ambao walikuwa kabla. Kwa mfano Nabii Isa alipozaliwa, yeye aliongea kama bado ni mtoto kwamba mimi ni mtume, Mwenyezi Mungu amenituma na kitabu. So yeah, it makes sense kwamba mtume wetu ambaye ni la'allaka ala khulqin adhim na the best of all the creatures, naye kwamba amezaliwa hajitambui, hajui yeye ni nani, hajui kwamba yeye ni mtume au si mtume. Kwa hivyo anaweza akafanya baadhi ya vitu ambavyo havi make sense. Anaweza akafanya maasi au dhambi ambayo inapatikana kwenye baadhi ya hadithi zetu. Tunaweza tukazipata katika vitabu zetu za hadithi. Kwa hivyo mama wa mtume alipomzaa mtume kwenye ndoto zake pia ilionekana, although aliyemuita jina Muhammad alikuwa nani? Alikuwa babu yake.
Mashallah.
Yeye ndiye alimpa jina Muhammad kwa sababu alikuwa ashapewa hili jina na Mwenyezi Mungu. Kwamba Muhammad mwanzo ina maana gani? Muhammad ni kwenye lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa ism maf'ul, yani tendo la jina la kutendewa. Sasa Muhammad inatokana na neno hamida. Hamida inamaanisha alisifiwa. Alisifu Hamida. Sasa Muhammad ni kutendewa, kwamba alisifiwa. Mtume wetu alisifiwa. Alisifiwa na nani? Alisifiwa na Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Na ndio sababu Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'an kwamba la'allaka ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu ashamsifu kwamba yeye ana tabia njema. Na kuna baadhi ya aya nyingi ambazo zipo kwenye Qur'an ambazo pia zinaonyesha kwamba mtume alikuwa na tabia njema.
Mashallah.
Kwa hivyo tukiangalia kwenye Qur'an kwamba Qur'an na hadithi na historia ambayo imepita kwamba kuzaliwa kwa mtume kuna baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika ambavyo havikuwa vya kawaida. Kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yamezoeleka kufanya yaliachwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiumbe kitakatifu kimeshuka. Kwa sababu mtume ambaye ni mbora wa viumbe vyote ameshuka. Na popote pale kukiwa na mtu ambaye ana fadhila, kwa mfano sehemu yoyote, kuna baadhi ya vitu watu wanapata kupitia kwake. Kwa mfano kukija president hapa, kuna baadhi ya vitu ambavyo tutapata hata kama sisi si watu wazuri au kulingana na president si watu wazuri kwake, lakini kuna baadhi ya vitu fadhila ambazo tutapata kutoka kwake. The same thing, mtume alipozaliwa ulimwengu ulipata nur, ulipata rahma, ulipata mambo ambayo yalikuwa mazuri huo wakati, na inaendelea mpaka siku ya Kiyama.
Ndiyo.
Tunaambiwa kwamba kwa mfano kuna hadithi ambazo zimeshuka kwenye vitabu au zimeandikwa kwenye vitabu tofauti. Tunaambiwa kwamba mashetani kwa mfano walikuwa wanasikiza baadhi ya vitu ambavyo vinatoka mbinguni. Yaani wanasikiza baadhi ya habari habari ambazo sisi hatuwezi tukajua, lakini hao wanazijua, wanazisikiza na wanaweza wakapelekea watu ambao ni waharibifu kwa mfano. Lakini mtume alipozaliwa hizi habari hazikufikia, zilikatwa, hazikufikia mashetani kwa mfano. Kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika hizo enzi kabla ya kuzaliwa kwa mtume. Mtume alipozaliwa tu hivi zikaachwa. Na hii ndio inaeleza maana ya kwamba mtume ni nabii wa rahma. Ni mtume ambaye ametumwa na rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu, na ni wanadamu wote. Kwa hivyo kufika hapa tunaona kwamba kuna baadhi ya tabia ambazo zipo kwa mtume zimetoka kwa ajili ya mazazi ambayo yamekuwa ndani yake.
Hakika.
Na pia kuna baadhi ya tabia ambazo zipo kwa mtume ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye amemlea.
Ndiyo.
Kwa sababu mitume wamelelewa na Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Hao ni viumbe ambavyo vina connection direct na Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Sasa vipo chini ya malezi ya Mwenyezi Mungu. So hai make sense kwamba mtu ambaye yupo chini ya malezi ya Mwenyezi Mungu aje kufanya mambo ambayo yako kinyume na matarajio ya Mwenyezi Mungu. hata Kama ni mdogo.
Shukran sana. Naam, asante sana kwa maelezo yako mazuri kuhusiana na mtume wetu Alhamdulillah ni furaha, wanakuambia ukiwa ndani ya Uislamu basi sema alhamdulillah, kwa sababu upo miongoni mwa umma wa Mtume ambao katika nyakati hizi tumepewa pia nafasi ya kufanya istighfar, nafasi ya kuwa kurudi nyuma wakati tumekosea, na yote ni kwa rahma pia za Mtume kuweza kutuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kweli. Ni kweli.
Shukran sana Sheikh, naamini tutaishia hapa kulingana na wakati wetu. Asante sana.
Inshallah, inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh wetu Sheikh Hussein Patrova ambaye amezidi kukuelezea mengi kuhusiana na mazazi ya Mtume. Kama ulivyoona ni kwamba ameelezea pointi nzuri sana, na ni vitu ambavyo sisi ima wewe kama mzazi ama ndugu nyumbani kufahamu historia ya Mtume ni vizuri zaidi. Hapo ndo utajua akhlaki ya Mtume ilikuwa vipi, tabia zake zilikuwa vipi, je, uhusiano wake na familia ulikuwa upi? Utapata kufahamu mengi na mengi zaidi. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.